Kwa huyu unamchoma eh?
Haya. Yaani huyu mtamu sana ukiona na kitu kama hiki.
Okay. Mafuta yanakuwa mengi.
Eh.
Nzuri sana kwa kuchoma.
Huyu anakubalika vyote. Supu, kuchoma, kukaanga.
Mm.
Kiujumla sangara ni samaki moja mzuri sana.
Kwa hapa ndo kuna nini? Utumbo, maini.
Eh. Hii ndio rasilimali tunayojivunia kwenye ziwa Victoria. Sangara ni balaa sana. Pamoja na sato.
Sasa unashangaa nani mtamu zaidi?
Ah, sato anaongoza, anazidi sangara. Ila napo sato kuna aina aina. Kuna mbegu zingine sio tamu.
Sio tamu.
Sato tamu mzuri huwa ni jike, anazidi dume.
Sasa unajuaje kama huyu ni jike au dume?
Anajulikana tu. Dume huwa lina rangi nyekundu.
Oh.
Jike ni jeusi jeusi.
Ah. Uko mkubwa. Vya nani vinaliwa hivi?
Baadhi ya watu wanavila hivi.
Utumbo. Na hiyo ni nini hapo?
Hii inaitwa bondo.
Oh. Kazi yake
Kazi yake hili ni hewa. Ni nani? Chakula, kutunza chakula.
kutunza chakula.
Unaona bado anapumua. Unaona?
Bado anapumua.
Eh.
Anataka kurusha mkia.
Eh.
Ah. Unajua tumetoka Kigoma eh?
Kigoma?
Mm.
Ah, kutoka Kigoma.
Tumetoka kweli amerusha mkia.
Eh. Kumbe mlikuwa Kigoma.
Nilikuwa Kigoma. Sasa unajua Kigoma wana ziwa Tanganyika pale.
Eh, wanaziwa Tanganyika nao wana samaki.
Mm. Ehe, sema ziwa lao limefungwa.
Eh.
Mm.
Eh,
Wataliana.
eh.
Kwa hiyo bado hajafa hapa.
Bado hajafa. Hapo sasa anapigania kukata roho.
Ah, na moyo mgumu huyu. Bidi akatwe na panga. Wewe ni mtu wa Mwanza eh?
Eh, mimi mzaliwa hapa.
Msukuma.
Ah,
Mm.
ni watu wa Mara.
Ah, Mara. Sawa sawa. Lakini kabila kuu hapa Mwanza ni Wasukuma eh?
Watu
Kuna kabila jingine? Kabila gani?
wapo watu wanaitwa Wazinza.
Wazinza? Hapana.
Kuna Wazinza, kuna Warongo.
Wazinza, Warongo.
Pia kuna Wakurya.
Ah, Wakurya nawafahamu. Wakurya wengi wakiwa wanatokea Mara.
Eh.
Wakati tukiwa Mwanza Yacht Club ambapo ndo tulipo camp, wenyeji wetu walitualika on their boat for a spin and it was so much fun.
Basi kitendawili, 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 kitendawili. Kati.
Udangaji malaya wamegusa pabaya na mwaka huu lazima wachuchume. Wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kike. Kwa penzi letu lazima wachuchume, kwa penzi letu.
Oh, captain.
What are you doing
She's very beautiful. She's cute.
Yani kama yangu kaipata hata mkibana.
To cut the long story short, yo, vumilia na mimi, please don't leave me. Don't let the money for you, sponsors just wanna use you. Namwambia mtoto wa mama usiharibike, ananishauri biashara tu, na siwezi mshibisha na pangane watu, na mwezi ukiisha sina ujanja. Baby, baby, mbona miokati sina leo, sina kitu, kesho nitafanikiwa na nikibarikiwa, ahadi yangu ni sintosahau mali nimetoka na wewe. Baby, mbona miakati sina leo, sina kitu, kesho nitabarikiwa na nikifanikiwa, ahadi yangu ni sintosahau mali nimetoka na wewe. Hey, my only one, hey. Girl, I wanna, girl, I wanna, girl, I wanna take you to my mama, show you are the one for me. I'll never, ever, never, ever leave you. Believe me when I say you will forever be my queen. Yule nala naye kwa dhiki, msala naye kwa faraja, ahadi yangu ndio hiyo. Kama pamoja tumelia, tutacheka pamoja. We uvumilia na mimi, please don't leave me. Don't let the money for you, sponsors just wanna use you.
Makayoga kuja shati basi.
Mtoto wa mama usiharibike. Yeah. Woo, baby. Mbona miaka
On the second day tukaanza safari ya kuelekea Ndabaka ambapo ni kilomita 136. Tukawa joined lakini na two new off-routers, our videographer MX, lakini pia na daktari wa ukoo Ladina. Mwanza bwana pakatushangaza, every after 5 minutes kuna sehemu kuna traffic light. Like hii story ya Rehema kuchokiana na mzungu, kulikuwa kuna wazungu ambao tulicamp nao pale Mwanza. Sasa tuliwaacha wakiwa wanawaka. We don't know who choked who. Hii itabidi aulizwe Rehema mwenyewe.
Hapana, yeye ndo alikuwa ananilazimisha. Ah, yeye ndo alikuwa ananichoka.
Nakupenda mdogo wangu.
She was enjoying.
Akati mimi nilidhani tupo kufa. Kama vile tungemwacha.
Fanyaje?
Ukaamua uanze kucheza na vitoto vidogo.
Ah, yani lile swala kama mlikuwa mnaliangalia vizuri, watoto ndio walikuwa wanacheza na mimi, mimi nilikuwa sichezi nao yani. Yaani zingatia hivyo, hii kauli pia hizi ni it matters.
Sababu na kufunga, yaani unacheza na wewe.
Ah, mimi nilikuwa nacheza na watoto. Wewe ulikuwa unacheza na kina nani?
Jana nilikuwa kameramani tu ndugu yangu. Nilikuwa napiga picha kila mtu. Unajua tena kama nilikuwa chawa low profile.
Outside the city tukaendelea kutembea mdogo mdogo, hatukuwa na haraka kwa sababu tulikuwa tuna camp pale pale Ndabaka. So we stopped kidogo barabarani for some refreshments, lakini pia kupata some cool drone shots kabla ya kuendelea na safari.
Unataka nini?
Panaitwaje pale la mwisho pale ndio nini?
Eh?
Ah.
Sema unataka nini birthday boy?
Hiyo sasa utaniuliza baadaye kwa.
Eh?
Utaniuliza baadaye.
Ha. Si umesema unataka mchango? Kuna kadi?
Sasa hiyo swala ni la kumuuliza mwenyekiti wangu, mbona mnanipresha Yaani ukumbuke birthday yako nilikuwa nakusaidia birthday yako nimekusaidia hadi kumtoa mtu.
Nani mwenyekiti wako?
Ndugu yangu ukumbuke hiyo.
Picha la kutisha lilianzia hapa hapa Ndabaka. Kwanza kabisa, we were the only campers. Let that sink in. And then unaona hao baboons. Look at them, alafu story yao itafuata baadaye. But another thing ni kwamba hakukuwa na maji, so ilibidi tuagize maji and we waited a really long time mpaka baadaye maji yakaletwa madumu kadhaa. Baada ya hapo tukaset a bonfire, tukapika and we had fun. Lakini the fun was short lived. Kidogo wanyama wakaanza kutuonyesha shege. It was quite a night.
Wewe unasemaje? Kuna kitu gani? Wewe unaingia kama mmeacha na lighter.
Kwa nini tunachemsha nyama iive mapema? Tunaweza tukaanza kuchemsha maji ya wali pale.
Kuna nini nyingine?
Na nini?
Ray, mwiko wetu wa siku ya leo.
Sufuria. Ai.
Piga kelele kwa mwiko wetu.
Maji
Tupikie basi pale na nini?
Damanka. Hii sufuria iliyofunikiwa, kwa nini tusianze kuchemshia maji ya wali pale? Itakuwa nyeusi.
Kuosha itakuwa ni kipengele kingine.
Aya, basi.
Ataosha dokta.
Tavumilia.
Kuna mtu atanyofoa kuchemsha simu.
Au ndo daktari atatumia kemikali zake kuosha.
Simu yangu iko wapi jamani? Hiyo simu yangu ikipotea wote itabidi mnipigie haraka.
Be? Nakuletea hii. Nini? Naomba ni tochi. Ladina nikupe nyanya uparue.
Yeah.
Ni katekate kwa marefu
Ama nikatekate kwa Katakata kwa marefu mapana yote yale, weka katakata.
Sio kwamba kila kitu tusugue, tuparue,
Eh? Sawa.
kwa sababu mpaka nyanya mpaka hii ikamilike.
Weka vyote basi.
Eka na karoti.
Weka na karoti basi.
Sasa space ndogo hapo Ladina.
Ah.
Basi ngoja tufanye nyanya kwanza. Kisu.
Nipe karoti niendelee kuparua hivi Damanka.
Eh? Kisu.
Eh? Nipe karoti niendelee kuparua kutoa maganda. Nataka nichukue karoti. Ndio maana nimeupa hiki hapa. Hii si tunaikatakata? Eh, hiyo haina haja ya kukwangua.
Nini? Nini karoti?
Hoho.
Hoho.
Eh.
Hoho tunaikatakata. Karoti ziko ngapi?
Iko moja.
Hamna ingine.
Damanka, karoti hamna nyingine?
Nusu. Nusu karoti mbili.
Eh?
Nusu karoti mbili. Ndio itakuwa nzito.
Kwanza nilikuwa nakusubiri upite unajua. Damanka, umekumbuka nazi? Eh? Nazi.
You are in the middle of the forest, my friend. Hii hapa.
Nini hapa?
Kwani anataka kuumia?
Ladina.
Takwaruzwa.
Ladina.
Dokta.
Nimejikwangua na mwiba na hapa.
Wapi?
Hapo.
Ngoja.
Sogeza hiyo greta.
Ngoja tutoe hapa. Kajina kwa hiyo unatoboa kweli?
Inaitwa kazi ya kwanza na boksi ya pili.
Nini?
Baba Lajina akiambiwa tembee porini anatoboa kweli?
Kesho nitavaa raba. Nimejifunza. Imetosha.
What happened?
Takwaruzwa.
Nimejikwangua na mwiba.
Wacha wewe.
Sasa inafanya kazi.
Mimi niliumia hapa, nimekwanguliwa kila sijui nimeumia sana.
Asante.
Mara moja sawa.
Mchele sijui uko wapi.
Jamani, nipende kuwatangazia kwamba nina huduma ya kwanza. Napatikana hapa.
The funny thing is mimi ndo nilikuwa natakiwa niwe na huduma ya kwanza.
Nashangaa.
Hivi kwa mfano akatokea huku, tunakimbilia wapi huku?
Au
Ujue bora akitokea huku tunaweza tukakimbilia huku. Akitokea huku tunakimbilia wapi?
nani?
Huko hawezi akatokea.
Huko amemtuma mapokezi.
Sasa hivi haya mafuta tuyaweke wapi?
Mafuta akae nyuma hapa.
Wapi?
Ngoja Mexa akishamaliza kufunga hivi. Hivi vitu huu mlango tuufunge alafu tunaweka kwa ndani.
Sasa amenichekesha sana. Mikono inatetemeka. Hapo tunapata Joshua njoo tusaidie. Kwani ametoka hata. The lion is coming. Mwacheni mtoto. Kwa kweli ujanja wote mfukoni.
Tulikuwa tunaacha kina wote.
Niko. Hiyo.
Tulikuwa tunaacha kina wote.
Nishikie.
Kuna kitu kimedondoka hapo chini lakini.
Mimi ndo yule mtukufu Malkia yule naangalia juu.
Kila kitu kiko sawa.
Yaani kisha mnizingira mimi. Eh? Napokiwa kwa kila
Hapa.
Unajua bora majambazi mwanadamu mwenzio anapigana naye. Hivi viumbe hivi havisikia hata maumivu. Unaweza kumpiga hata na kuni wa moto hapa na kufuata baba.
Bado natamani kwenda kukaa pale kwenye
Ila bwana mimi natamani hawa unani walinzi wangekuwa hata mmoja amekaa hata.
Ngo ogopi. Eti mlinzi akae huko, yeye haogopi.
Si kazi yake, si ndio maisha aliyochagua.
Ladina sasa kwambia kwamba mlinzi amemwangalia kamwangalia kama like good luck with you guys ambao mama kulala nje. Huko bisteo.
Wameshaondoka sasa. Wamgeuke hao. Kuna wenyewe wanawasiliana, kumbe wameshawasiliana, kuna watu wameingia tu kawatishie. Hii tango ya tuingize.
Unaingiza si kutokea kitakuwa giza sana.
Eh? Ndio kutakuwa kuna agiza.
Kwa hiyo hapa tunakuja kuelewa jinsi gani wazungu na Afrika tumetofautiana thought process. Kwamba Nordic wangetoa lenzi zao kubwa za usiku wangeweza kuzoom.
Nikaanza kuzoom. Sasa hatuna lens na sisi tungetoa tukiwa ndani ya magari lakini.
Tushukuru Mungu leo na mtu wa kulala naye.
Mimi kwa kweli naomba leo, naomba tu niingie hapa. Sababu nimegundua,
Usikanyage gia lakini. Sio kashangaa mpaka kawasha gari.
Lakini
kwa sababu kitu ambacho nimegundua ni kwamba
mimi
Noma.
kitendo cha mimi kuanza kupampu naweza nikaanza kuwaita.
Wewe jamaa kalala tu chini. Lala tu chini.
Kama
Mbona dogo umelala chini lakini?
wangu,
Vipi? Umeingia upepo?
mimi nataka shida.
yani hapa ndo nakuta kweli, yaani Joshua ameongea kitu kimenigusa sana
Nishachoka mimi. Sasa hizi takataka pia.
kwamba Nordic wangetoa yani wangeanza kutoa kamera ya film si wana kibati.
Ah.
Kwa sababu kuna msemo mmoja wanakwambia palipo na swala simba hawakosi.
Kuna simba. Noma sana. Noma sana.
Unajua experience ya nyani ya huku sio hata mlango wa gari wanafungulia.
No,
Alafu nyani wa huku ni wakubwa, sio kama wale wa Kigoma.
Wakubwa mno.
Ah, ni kitu nyingine hii inaitwa baboons.
They don't do anything.
Baboons. Ah.